Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mchezo wa kombe la shirikisho kati ya Simba Sports Club na Kagera Sugar katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam umeweza kutamatika rasmi, ambapo Simba Sports Club wameweza kutinga katika hatua inayofuatia robo fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup kwa kuchapa Kagera Sugar magoli 2-1. Kagera Sugar ndio alikuwa wa kwanza kabisa kuliona lango la wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club mnamo dakika 48 kipindi cha kwanza. Hata hivyo, Kagera Sugar alikuwa akicheza mchezo wa kujilinda sana na Simba wakishindwa kuipenya ngome ya wanankurukumbi Kagera Sugar. Kagera Sugar mnamo dakika 44 kipindi cha kwanza alifanikiwa kupata goli pekee, ambapo alikuwa akifanya mashambulizi yale ya kushtukiza, na hadi timu hizo zinakwenda mapumziko, Kagera Sugar 1 na Simba Sports Club wenyeji wa mchezo katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam wakiwa nyuma kwa goli hilo moja. Kipindi cha pili Kagera Sugar waliendelea na njia yao kujilinda zaidi katika eneo lao, lakini Simba Sports Club walikuwa wajanja sasa kuweza kuifungua ngome ya Kagera Sugar na kufanikiwa kupata goli mnamo dakika 56 kupitia kwake Bernard Morrison aliyeingia kipindi hicho cha pili. Dakika 67 Simba Sports Club wakifanikiwa kupata goli la pili kupitia kwake Meddie Kagere kwa shuti kali kabisa, ambapo golikipa hakuweza kuona chochote na kushtukia tu nyavu zake zikiwa zinacheza. Na Simba Sports Club baada ya goli hilo walianza kupiga sambusa, minyama ama ile pira biliani, na hadi dakika 90 zinakamilika Simba Sports Club magoli 2 na Kagera Sugar goli 1, na hivyo kuweza kuang'oa Kagera Sugar katika michuano hiyo ya kombe la Azam Sports Federation Cup, ambapo bingwa atawakilisha nchi katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.